Mbali za mawasiliano kuwasemea wananchi. Lakini msiwe walalamikaji tu, toeni mapendekezo ya majawabu. Changamoto ya wafanyabiashara wadogo haijaanza leo, lakini masuluhisho yake yamekuwa ya kisiasa mno. Watawala waliamua kuwatumia wamachinga kisiasa kwa kuwapa kilichoitwa vitambulisho vya wamachinga. Tuliwapinga watawala, kwani tulijua kwamba hili ni jambo la kitapeli. Tulisema huwezi kutibu changamoto ya wamachinga kwa kutoa vitambulisho. Umachinga ni zao la mfumo wetu wa uchumi. Uchumi wetu hauzalishi ajira rasmi za kutosha. Ndio maana leo mtaani kuna wamachinga wenye shahada za chuo kikuu. Ultimatums haziwezi kutatua tatizo kubwa namna hii ambalo ni zao la uchumi duni usiozalisha ajira. Tulipokuwa tunaongoza manispaa ya Kigoma Ujiji kabla ya uchafuzi wa mwaka 2020 kutupora, tulikuta tatizo kubwa la kina mama kufukuzwa na migambo wa manispaa kuuza samaki zao jioni katika mji wa Kigoma. Tulizuia uharamia ule wa kufurusha kina mama na samaki zao na kuwatia umaskini. Tukaamua kuanzisha soko la jioni kwa kufunga mtaa mmoja pale kata ya Mwanga Kaskazini, mtaa wa mzee wetu Bakari Menge. Leo hii mtaa ule umekuwa maarufu. Tulipata msaada kutoka shirika la Danida kuweka pavements na kuweka taa za usiku. Mtaa wa Bakari Menge umekuwa ni kivutio katika mji wa Kigoma. Tulionyesha tofauti yetu na CCM kwa mfano halisi. Tulionyesha tofauti yetu na CCM kwa mfano halisi, japo mdogo. Sasa nini kinapelekea serikali kwa mfano kuwafukuza wamachinga pale Makoroboi Mwanza? Kwa mfano, kwa nini eneo lile lisiwe designated kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo kwa kuwekeza kwenye miundombinu yote muhimu pale? Nini kinazuia kwa mfano kufanya mtaa wa Kongo pale Kariakoo na baadhi ya mitaa ya eneo hile kuwa eneo maalum la wamachinga kufanya shughuli zao bila. Napenda kuona chama chetu kinakuwa mstari wa mbele, sio tu kuwatetea na kuwasemea, bali pia kutoa majawabu ya changamoto zinazowakabili wananchi. Natarajia kuwa viongozi wa mikoa tutaanza kuwasikia mkipaza sauti zenu katika maeneo huko mikoani kwenu kuhusu majawabu ya changamoto za wananchi. Ninaamini ofisi ya katibu mkuu itakuwa tayari mara moja kuwapa msaada wa kiufundi unaohitajika. Vile vile ninashauri kuwa mkutano huu wa halmashauri kuu ya chama utoke na azimio la kuwataka wataalamu wetu wa chama katika idara ya sera na utafiti kuleta mapendekezo ya sera ya wamachinga ili kuwa na mwongozo maalum wa wanachama wa ACT Wazalendo katika kukabiliana na jambo hili na pia kutumia sera hiyo kumaliza changamoto ya wamachinga chama chetu kitakapoingia madarakani.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.